La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
St. Gaspar katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku leo Alhamisi, juma la 24, kipindi cha kawaida cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 7 na aya ya 11 mpaka ya 13, na Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 9 aya ya 9 mpaka ya 13. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipokuwa akipita, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, "Nifuate." Akaondoka akamfuata. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona, waliwaambia wanafunzi wake, "Mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?" Naye aliposikia aliwaambia, "Wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi." Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Leo ni sikukuu ya Mtakatifu Mathayo mtume na mwinjili, na somo la Injili linaonesha jinsi alivyoitwa na Kristo kuwa mtume wake. Karibu wapendwa, tutafakari pamoja. Kwanza, katika sehemu ya Injili tuliyoisikia hivi punde, na pili, wasifu au tumzungumzie kidogo Mathayo alikuwa ni nani na alifanya kazi gani, na sisi twapata mafundisho gani kutokana na mwito wake, ili na sisi tuwe watakatifu mwishoni mwa nyakati kama yeye Mathayo alivyofanya, kwani ndiyo wito wetu hapa duniani. Katika Injili naomba tutafakari pamoja nami kuhusu Mafarisayo na rehema kama tulivyosikia katika Injili. Tukianza na Mafarisayo. Maana ya neno Farisayo kwa Kiebrania ni kujionyesha, kuelezea, lakini pia kutenganisha. Jina lenyewe ni kama mtu mnafiki ukilifikiria kwa namna ya kawaida, lakini mwanzoni hawa watu walikuwa ni wema, kwani wao ni mojawapo ya vikundi katika jamii ya Wayahudi ambao walijitoa katika kufundisha na kuelezea maandiko matakatifu kwa watu wengine. Walikuwa ni watu wanaojitenga na mitindo ya kipagani, ile ya watu ambao hawamjui Mungu, mfano kuabudu miungu mingine na kadhalika. Walikuwa ni watu maarufu sana, kwani walionekana na wengine kama ni watu waliosoma. Hivyo Mafarisayo katika maisha yao waliwasaidia maskini na kujaribu kupunguza adha mbalimbali zilizoletwa na utawala wa Kirumi kwa wenyeji katika mifumo ya ukusanyaji wa kodi na mambo mengine ya kiutawala. Hivyo Mafarisayo walionekana ni watu wema wanaojua dini sana na wanaojitahidi kutimiza wajibu wao vizuri. Je, hawa Mafarisayo baadaye walifanya nini? Kumbuke katika Injili Mafarisayo waliingia katika mgongano na Kristo na akawaita wanafiki, yaani ni watu wanaoigiza, sivyo wanayoyafanya ndivyo walivyo, bali walifanya kwa ajili ya kupata umaarufu. Baadaye hawa watu walijaa sifa nyingi, kwani watu waliwasifu kutokana na wema waliokuwa wakiufanya. Walichokosea ni kwamba wakaanza kutenda ili waendelee kuwaridhisha watu na kusifiwa nao, na sivyo kufanya yale yanayompendeza Mungu. Ndiyo maana ya jina lao ni kujionyesha, kutenganisha.
Tukumbuke katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya ya 20. Ndiyo maana Yesu aliwaambia wafuasi wake, hata sisi pia anatuambia kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Rehema. Rehema maana yake ni kuhurumiwa, kusamehewa adhabu au kosa ambapo ulistahili kupata. Katika somo la Injili tunaona Mathayo ameandaa sherehe nyumbani kwake ambapo Kristo pamoja na watoza ushuru wengine na wenye dhambi wakashiriki hicho chakula. Lakini Mafarisayo wanamsema Yesu kwa kushirikiana na wadhambi pamoja, kinyume na desturi za Wayahudi. Anataka watengwe na wengine, lakini Kristo ni mwingi wa huruma. Amekuja kwa ajili ya wadhambi na kuleta umoja kati ya watu. Hivyo tajifunza kuchukuliana katika upendo pasipo kutengana na kuuhifadhi umoja katika kifungo cha amani. Kristo anaonyesha huruma kwa wakosefu kwamba hata wao wanaweza kugeuka na kuwa waadilifu zaidi. Hivyo kwa damu yake Kristo, wema wake na wokovu kwa wadhambi hauna mipaka, kwani yeye ni mchungaji wa wote ili awapeleke kwa Baba. Hata sisi wengine tunaojiona wema tofauti na wengine, sifanane na Mafarisayo, kwani tukijichunguza vizuri tutatambua kuwa ni wakosefu. Hivyo pia ni huruma tu ya Mungu ambayo muda mwingine hatuwezi kuitambua, ndiyo inatufanya tuwe hivyo tulivyo. Sehemu ya pili, leo pia ni sikukuu ya Mathayo mtume na mwinjili. Kwanza tujiulize, kwa nini twawakumbuka watakatifu? Msingi wake pia upo katika Biblia Takatifu, katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya pili. Inasema, yaani utakatifu kumbukumbu lake la dumu milele, ukiwapo watu huiga, ukiwa umeondoka watu hutamani. Siku zote za milele unaendelea umevikwa taji ya kushinda. Umeshinda katika mashindano ya tuzo zisizo na janaba. Mathayo kabla ya kuitwa na Kristo aliitwa Lawi, na baada ya kuitwa na Kristo akaitwa Mathayo. Kwa Mathayo pamoja na Lawi yote yalikuwa ni majina yake huyu mtoza ushuru. Lakini jina Mathayo linatokana na neno la Kiaramayo lenye maana ya zawadi ya Mungu. Huyu alikuwa mtoza ushuru akiitumikia dola ya Kirumi, lakini baadaye aliitwa na Kristo na kuwa mmojawapo kati ya mitume 12 wa Yesu Kristo. Pia aliandika Injili ya Mathayo. Kwa nini mtoza ushuru alionekana kama mtu mwovu? Kwa sababu walitoza zaidi ya kile walichoambiwa watoze. Ndiyo maana walionekana kama ni watu wenye maisha ya hali ya juu sana kuliko au tofauti na watu wengine. Je, sisi Wakristo twajifunza nini kutokana na mwito wa mtoza ushuru na baadaye kuwa mtakatifu? Katika Injili tuliyoisikia sura ya 9 aya ya 9, maneno kama akasimama na kumfuata, wakati sehemu zingine katika Injili zingine wanasema akaacha yote na kumfuata. Hapa inaonyesha kuwa aliacha kazi yake ya kutoza ushuru, lakini pia aliachana na mambo mengine yote ambayo hayampi Mungu utukufu. Ndiyo maana leo hii tunamkumbuka kama mtakatifu. Hivyo tunaalikwa sehemu tulipo na mazingira tuliyo nayo, iwe ni mwalimu, mkulima, mtawa, mtoto, mzazi na kadhalika. Tufanye yale yampendezayo Mungu, hivyo tutakuwa tunatimiza wajibu wa kujikana na kuacha yote. Sote tunaalikwa kuwa watakatifu, haijalishi historia mbaya za nyuma zilizokuwa. Tunaona Lawi akutwa sini au forodhani akitoza watu, na Kristo akamwita na baadaye akawa mtume wake na mwinjili na mtakatifu. Kristo amesema katika somo la Injili kwamba anataka rehema au huruma. Hivyo ni huruma yake inatutoa sehemu mbaya tulizokuwa nazo. Cha msingi ni kuenenda kama wito wetu ulivyotuita, kama ni mwalimu, mkulima, mwanafunzi, mzazi na kadhalika. Ni kutimiza huo wito kadiri ya utaratibu wa Kristo. Hivyo tutaweza kuwa pamoja, tutaweza kuwa kama Mathayo ambaye ni zawadi ya Mungu.
Tunaalikwa kutokukata tamaa, labda kujiona sisi ni wadhambi mno na kwamba Mungu hataweza kutusamehe. La hasha, huruma ya Mungu haina mipaka. Tukiitwa kwenye kiti cha huruma, huenda ikawa ni toba au maungamo na kuamua kugeuka kama Mathayo kutoka utoza ushuru mpaka mtume na mwinjili, na hivyo tutakuwa zawadi ya Mungu nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frate Florence Michael Edward wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno